Many officers were there at the scene of the arrest? Maafisa walikuwa ngapi pale ambapo ule mshukiwa mliweza kumshika? Walikuwa ngapi?
Hebu specify your question, Your Honor.
Nauliza, uliweza kusema kuna mtu alishikwa kweli?
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo maafisa wangapi ambao walikuwa chini yako ambao walikuwa pale yule mtu akishikwa?
Ni maafisa wawili wale arresting na maafisa wawili wale wa security. Four.
4. Na wewe ulikuwa wapi wakati huo?
Wakati huo mimi nimerudi kwa Karapat, halafu nikaelekea kwa mkata nyasi.
Aya, umesema huyu mkatanyasi unamfahamu. Unafanya kazi na Wasco?
Alifanya kazi?
Nasema wewe unafanya kazi na Wasco?
Sifanyi kazi na Wasco.
Kwa hivyo tukubaliana, hauwezi jua watu wangapi walikuwa wanakata nyasi hiyo siku sewage area.
Alikuwa ni mtu mmoja na ni huyo, na kazi yangu hainizuii kupitia kwa Nawasco na kutaka kujua majina,
Kwa hivyo umesema ufanye kazi na Wasco. Kwa hivyo ungejuaje kuna mtu mwingine anakata nyasi hiyo siku pale?
kwa sababu sikuona mtu mwingine na kiwanja ilikuwa wazi.
Twende, umesema uliweza kuandikisha statement kweli?
Yes, Your Honor.
Uliweza kuweka sahihi kwenye statement hiyo kweli?
Niliweka
Kwa hivyo nakubaliana nami uliweza kujulishwa kuwa radio hii ni nini? And radio monitoring. Hiyo number 7. Occurrence number 8 saa 4:30.
sita.
Occurrence number 11 saa 11:50 inasema nini? Amos Mudai and signing for night duty. Kwa sababu kwa hivyo tunakubaliana na wewe hiki.
Kwa hiyo ako na authority ya kuweka hizo remarks hapo, na ndio unaona ameendorse signature.
Are you aware hiyo remark iliweza kuwekwa after the OB was checked for that day? Are you aware?
I'm not aware because mimi sikai na OB, but
Na vile vile ulikuwa hapa, unamjua Bwana Koech? Unamjua Bwana Koech?
namjua
Unamfahamu kama nani?
Bwana Koech ni alikuwa assistant director Lake Nakuru National Park.
Bado ako Lake Nakuru, ukisema alikuwa hayuko kwa saa hii.
Hayuko kwa sasa.
Kwa hivyo ulikuwa hapa akiweza kutoa ushahidi mahakamani na akaweza kutuambia kuwa hii operation ilikuwa moja siku hiyo Lake Nakuru, na akatuelezea pia kuwa watu huwa wanatolewa kutoka sekta zingine kuform one operation group. Kweli?
Huyo ni kulingana na yeye, kwa sababu mimi kama in charge sector 1 nilikuwa naendesha operation sector 1 na nimepeana mfano operation haikuwa moja, kwa sababu ukikumbuka hata kuna yule suspect tulipata sector 4 na akajumuishwa na wale suspect wengine tukapeleka kwa investigation office. So kulingana na mimi ile habari nimepeana ndio yangu, na Mr. Koech vile aliongea yeye mwenyewe ndiye alipeana hiyo.
Kwa hivyo bado nakubaliana nami operation ilikuwa moja sector 1.
Yes, Your Honor.
Umekuwa, how long have you been at KWS?
KWS nimefanya
Miaka ngapi hivi?
18, 19.
Miaka 18, 19. Kwa hivyo najua, kwa hivyo unafahamu vile OB inafaa ijazwe na vile report inaweza kuwa made kwa OB, kweli?
Yes, Your Honor.
Unamjua Leonard Langat?
Leonard?
Leonard Langat. Unamfahamu Leonard Langat? Nilisikia ukimtaja.
Namjua. Sector 1 namkumbuka.
Sector 1, unamkumbuka. Hiyo siku nini kiliweza kufanyika na Leonard Langat? Aliweza kufanya nini?
Siku gani?
Hiyo siku ya tarehe 18 Januari.
Labda unikumbushe from the entries.
Unafahamu kuwa kulikuwa na OB entry that he spent 3 rounds. Unafahamu?
Siwezi kumbuka hiyo matukio, lakini kama iko kwa OB ilikuwa.
Sasa nataka unieleze kama mkubwa wake iliweza kufika aje kwa OB entry bila wewe kujua.
Okay, najaribu ordinarily hiyo ni ammo expenditure.
Naam.
Umetumia risasi.
Naam.
Baada ya kutumia risasi unajulisha in charge kama ni sekta wako yako.
Wewe sasa, na wewe umesema wewe hukujua.
Ndio nakwambia kama iko kwa entry ilikuja kwangu.
Naam.
Ikishafika kwangu mimi si nimekwambia tunafuata reporting lines. Nimeambia mahakama huwa tunafuata reporting lines.
Naam.
Ameripoti kwangu na mimi naripoti kule command center kwa Harrison, the same thing ambayo imeripotiwa kwangu ndio aweze kubadili ama ndio aweze kurudishiwa zile risasi ame expend. So inatoka
Kwa hivyo unakubaliana nami hili tukio liliweza kufanyika na aliweza kuambia na wewe ukaweza kufikisha na ikaandikwa kwenye OB, kweli?
taarifa yote kama hiyo ya ni kweli.
Kweli ama si kweli? Ah, ni kweli. Kwa hivyo hii reporting ambayo unasema ambayo mfungwa aliweza kutoroka haiko kwenye OB. Kwa hivyo haikufanyika, kweli?
Wakati mfungwa amepotea ama wakati mfungwa alipotea, iko kwa OB, iko kwa OB.
Nijibu tu swali, ni kweli ama si kweli? Iko kwa OB wapi? Nataka unionyeshe. Aliweza kuripoti Leonard Langat aliweza kutumia 3 rounds hiyo siku na ukaweza kuripoti na ikaweza kuandikwa kwenye occurrence. Lakini ripoti yako ya mfungwa kutoroka haiko kwenye occurrence.
Ndio nasema, Your Honor, from my end mimi niliripoti kwamba kuna suspect amepotea through radio. Nimeripoti na imefika wapi?
Exactly. Kwa hivyo kama ni through radio, we expect it is instantaneous. Kweli?
What do you mean instantaneous?
Yani ni moja kwa moja through radio.
Through radio mpaka ukipewa ripoti, nilipeana kwa radio vizuri sana.
Nataka tukubaliana na wewe, ukiripoti kitu aturudi hii ammunition expenditure uliripoti aje?
Ndio nikasema unaona hiyo ni
Ajibu swali, uliripoti aje hii ammunition expenditure? How did you report this ammunition expenditure?
unaripoti tu huko command center kwamba through radio.
How? What? Through radio.
Yes.
So iliweza kuandikwa kweli? Kwa hivyo hii yako ya mtu kukimbia na kutoroka uliripoti tena through radio na haikuweza kuandikwa.
Sasa hiyo kidogo hapo, Your Honor, naweza kosa kukujibu hiyo kwa sababu hiyo ni ofisi kivyake, na kutoka from our end hiyo tulijibu, tuliripoti,
Sawa. Kwa hivyo tukubaliane na wewe haikuweza kuandikwa kwenye OB.
imeandikwa kwa OB na ndio inakuwa
Ni OB namba gani basi? Ambia mahakama ni OB namba gani?
It is along hizo entries. Ukisema OB 01 ya hiyo tarehe 18, it is okay. It is admissible. Because hizo event zote za siku na hii imewekwa alongside ni event za siku moja.
So what occurrence, what is the what ideally,
Ingekuwa imewekwa, Your Honor, siku nyingine tofauti hapo, ingekuwa ina raise
na nataka tu nirudi nyuma, tuende kwa remarks, tuangalie mfano wa remark. Hebu soma hapa, somea mahakama mfano wa remark. When I'm referring to the OB, the bundle of OB. So, soma hapa. That is on 14th of January. Soma, nataka unaweza soma hapa.
Kindly handle the occurrence book with care to avoid missing quality information not from OB.
And then OB.
Hebu check.
Now, ideally kwako remark inamaanisha nini?
Unaona hapo remarks ni any additional information mwenye ana inspect OB huwa anaweka hapo.
Anataka unijibu remark kwako inamaanisha nini?
Any additional information yenye mwenye ana
So you can add an additional information to something that never happened. Is that what you're trying to tell us?
you cannot enter anything which has not happened kwa OB. Huwezi andika urongo, utaandika urongo ya nini, Your Honor?
So yes, so what is he remarking upon? If at all umesema it is a remark, what is he remarking upon when there is no OB of somebody who has disappeared?
He is remarking this event, this event.
Which event which is not on the occurrence?
It is there and it is well put. Ukiangalia vile ameielezea vizuri, imeeleza kila kitu hapo.
Kwa hivyo ndo nakubaliana na wewe.
That's why tunasemanga chochote kiko kwa OB kulingana na ile ujuzi kidogo niko nayo.
Chochote kiko kwa OB ni admissible in court. Ama mahali ingine official inatakikana.
So all the events after this person disappeared, all the communications were never taken down in the OB, correct? Tukubaliane na wewe hivyo. Umesema, umetuambia kamanda aliweza kuinstruct uambie Sudi afanye nini, arudi pale kuangalia. Mbona hizi vitu zote hazingeweza kuwekwa kwa OB kuonyesha kuwa hizi ni tukio ambazo zilikuwa zinafanyika hiyo siku?
Si hivyo, Your Honor. Naweza kupea mfano mdogo tu. Maybe commander mwenye ama the company commander anaweza kuwa hakuwa karibu na OB. And such a sensitive information, huwezi ambia wale ranger kina Obukara waandike. Kama hawakuweza kuandika hiyo, mkubwa akikuja anaweza endorse nini, anaweza kuja na aweke remarks hapo. Mfano hiyo nimepeana mfano.
That is the following day.
No, nasema mfano due to sensitivity ya maybe information fulani. Ranger kama Obukara hawezi andika, kuna vitu hawezi weka hapo. Knowing that hata ukiangalia hizi signatures ni askari wageni walikuwa wamekuja.
So do you agree with me that this remark that was put here is an afterthought?
It is not an afterthought.
Then why was it entered after the OB was checked?
That's why I'm saying
Because it is actually it's a fact that the OB is usually checked after the end of the day.
kwa nguvu yenye iko na
True or not true? No, answer me, is it true or not true?
depends na where. True.
Then how comes it was written after the OB was checked?
That's why I'm saying inategemea mwenye alikuja kuweka remarks alikuja kuweka sana.
So at what time?
Na hakuna, and there is no law inasema ati hapo ndio unafaa kuandika nini.
Okay, very at what time then was this incident report entered in the remark? Because it is after the OB was checked.
Pardon?
I'm asking you, nataka nikueleze hivi. Tukubaliana na wewe, OB is usually checked after the closure of the day.
Ordinarily.
Ukweli?
Ordinarily, I'm using the word ordinarily.
No, I'm
Kawaida ni hivyo. Lakini inategemea, niseme ndio nikapeana mfano. Niweke Ochieng hapo kwa OB. Then Ochieng is new kwa kazi. Nimwambie book one suspect missing. It does not add up, Your Honor.
So it does not add up the way this incident report made its way here.
No, the way najaribu kuiweka sasa. Information zingine ni sensitive.
Let's deal with this. Let's deal with this particular case.
Very well, Your Honor.
Don't deal with appropriate recording hypothetical process.
Okay, very well, Your Honor. Very well, Your Honor.
Can we confine ourselves to
Very well, Your Honor.
this particular case?
So, Mr. Wachira, tukubaliane na wewe, there is no scintilla of evidence showing that indeed you reported, that indeed there was a call from Kamande informing you to go comb up the area.
Yes, Your Honor.
There is no evidence as per this OB. There is no record on this OB, correct?
Record for?
Nasema hivi, tukubaliane na wewe, hakuna mahali kuna nakala kuonyesha kuwa huyu mtu aliweza kuripoti, kuliweza kuripotiwa mtu ametoroka, kuliweza kuripotiwa kuna search iliweza kufanywa hiyo siku, kuliweza kuripotiwa kwamba kuna matukio, kuna results uliweza kupata kutoka kwa Bwana Sudi hiyo siku na ukazinakili hapa. Tukubaliane hakuna.
Hiyo ripoti iko hapo, imekuwa record ya hapo na Mr. Kamande. Imebeba kila kitu. Unajua huwezi andika kama composition kwa OB hii ilitokea, but those briefs zimebeba ile kitu ilitokea hiyo siku. Ukitaka kujua zaidi,
Ndo nasema tukubaliane na wewe. Nataka tukubaliane na wewe. Bwana Kamande aliweza kuweka hii ripoti yako baada ya hiyo siku kufungwa, ya OB hiyo siku kufungwa, kweli?
mimi sijui.
Wewe hujui. Ni sawa. Now, moving on forward. What do you understand by a protected area? Unaelewa nini kwa hiyo jina? Na umefanya KWS miaka 18. Unaelewa nini na eneo kuwa mahali protected area? What do you understand by that?
Hii ni kama kusema eneo maalum ambayo kuna sheria kadhaa mpaka.
Zifuatwe ndio uweze kuaccess ile mahali.
Uweze kuaccess hiyo mahali. Kwa hivyo huyu mtu ambaye mlimshika hii siku hiyo tarehe 18, na kabla tujaendelea, uliweza kushika mtu mmoja peke yake, siwe Jeria, kweli?
Yes, Your Honor.
Na huyu mtu kwa hivyo hakuweza kufuatilia zile taratibu za kuingia ndani ya mbuga hiyo, kweli?
Yes, Your Honor.
Na huyu mtu ambaye mlimshika, unaelewa ilikuwa inafaa aweze kuletwa kotini baada ya masaa mangapi?
Sheria is very clear kuhusu kazi vile maafisa wanafanya.
Naam.
Kwa KWS, maybe umepewa 24 hours awe amepelekwa polisi. Huyu mshukiwa tangu tumshike, lapse hata ya 5 to 6 hours haikuwa imeisha. So tulikuwa within sheria.
Ndo nakuuliza, hujanijibu, ni sawa. Ndo nakuuliza, kwa kawaida ukishika mtu inafaa umfikishe mahakamani baada ya masaa mangapi? Kwa kawaida 24 hours.
24 hours. And in some cases 48 hours, depending on the nature of operations you are undertaking. Inategemea uko wapi.
So do you agree with me that this arrested person, this person you arrested that day, the general, since you were in a protected area, the general public will never know what happened to him? Do you agree with me? Because it's in a protected area. You took him in a protected area. You are saying he escaped. Now, the general public will never know what really happened to him inside the protected area. You agree with me?
I don't agree.
Why?
We as officers, we are disciplined member of service. Whatever we undertake there, ama shughuli zote tunafanya, tunafanya kwa njia ya kisheria. Na ndio unaona baada ya hiyo tukio kutokea, tuliweza kujulishana na siku sita hata dakika moja kujulishana kwamba Sudi alikuwa na suspect na suspect ameweza.
Ulijulishana kivipi?
Nilijulishana kwa ile njia zinatakikana, the reporting lines zetu.
So who does Harrison Kamande report to? Who did, at that time, who did he report to?
Mr. Harrison Kamande,
Yes.
according to our reporting lines, hiyo ripoti kuna mahali kadhaa inaenda depending on the
Na nataka unijibu hiyo siku alikuwa, who did he report to that day? Or who ordinarily does he report to?
He might report to SOPs area and assistant director.
Very well, good. Are you aware that your assistant director in the habeas corpus, your assistant director in the habeas corpus was not aware of any report made? Are you aware? In fact, he stated that he only knew after there were demonstrations. Are you aware?
I'm saying
I'm asking, are you aware? It's just a yes or no answer. Are you aware?
I'm not aware, and
You're not aware. Very well. It's okay. Now, how far was Sudi to the investigations area, if at all you are in communication with him?
From where?
From where you told him to be. You told us you told him to go to the sentry.
To the sentry box.
Yes.
From sentry box to the investigation office, it's around 1.5 kilometers.
It's around 1.5 kilometers.
Around.
Now, why didn't you tell Sudi to take this particular person to the investigations office? Considering it's very near, 1.5 kilometers is it's a walking distance.
I had earlier explained that inakuanga hivi kulingana na our structures ama kulingana na our standing orders.
Watu mpaka walete pamoja, tuseme ni kama suspect. After rounding them up, ndio unapeleka kwa investigation. In case ya Sudi, Sudi alikuwa na suspect. Hangeweza kumpeleka investigation officer. Kitu cha kwanza ni kwa sababu gani? It requires two or more officers, arresting officers in particular, to go and record statement. And in this case, juu ya strength yangu kuwa kidogo, au maafisa ambao ni kina Ochieng nilikuwa nao Vietnam.
Sawa, very well. So you saw it fit for somebody who was arrested by four people to be left behind with one driver.
It is in order to be with one driver. Those four
Now I'm asking you, uliweza kuona ni vyema mtu ambaye alishikwa na watu wanne umwache na mtu mmoja?
Mtu alishikwa na watu wawili, not four.
Sawa, na watu wawili. Uliweza kuona ni vyema umwache na mtu mmoja ambaye ni dereva?
This one is capable, yeah. And he's a seasoned and experienced ranger. And I had confidence in him kwamba he was able to secure the suspect.
So, do you confirm before this court that every action that let me rephrase this. Do you confirm this court that before this court that you issue directions accordingly on that day to your juniors?
We issue lawful commands.
So I'm asking you, did you issue directions accordingly?
Yeah, I issued all directions and directives accordingly.
So you confirm to this court that the buck stops with you?
Depends.
Now, let's go quickly to the old main gate. How far is the old main gate to Summit Hotel?
From
The old main gate to Summit. How far is it?
A kilometer.
A kilometer.
About 1.5.
Around 1.5. So you confirm before this court that Summit is the last hotel bordering entrance to the park.
Yeah, Summit Hotel borders na Lake Nakuru National Park.
So you confirm before this court that the people you are arrested at Vietnam, you took them to the old main gate area.
Yes, Your Honor.
Now, upon reaching old main gate area, what was the sitting style of these people you arrested? Hao watu mliweza kuwachukua kule Vietnam, mlifika pale old main gate area, waliweza kuwa wamekaa aje ama walikuwa wamelala aje?
Hakuna watu wamekuwa wamelala hapo. It was very clear from my narration here or from my statement. Wale watu walikuwa kwa boat. Ni watoke kwa boat wakuje kwa gari. Tuliweka all out defense. So, tuliweka all out defense. Watu watoke kwa boat wenyewe wakipanda wapi? Wakipanda kwa gari.
Wakipanda kwa gari, mliweza kupata gari ilikuwa inawangoja pale old main gate area?
Gari gani?
Umesema waliweza kutoka kwa boat wakipanda kwa gari, waliweza kupata gari inaongoja pale?
Gari ya Chemirmir isharudi raundi ya pili.
Naam.
Tumemaliza handover pale. Wale suspect wako kwa boot, wanakuja sasa kupanda gari waelekee investigation.
Kwa hivyo mlikaa old main gate area muda gani?
Muda kidogo sana.
Tupatie takriban dakika ngapi?
Old main gate around 10 minutes.
Masaa mangapi? Around 10 minutes.
10 to 15 minutes.
Na ilikuwa saa ngapi wakati ambapo mlikuwa pale Old Main Gate area?
Mwendo wa saa 8 huko.
Mwendo wa saa 8.
It was afternoon.
It was afternoon.
Yes, saa 8.
Kwa hivyo unakubaliana nami wale watu ambao mliweza kuwashika waliweza kuona kile kitu ambacho kilikuwa kinatendeka hiyo siku kweli?
Kuona kivipi?
Like they could see whatever was transpiring. Like wangeweza kuona huyu ni Wachira, huyu ni fulani, wangeweza kuona. Yaani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinazuia kuona.
Tukiwa na hao maafisa si wanatuona tuko na wao. Tukiwa na hao suspect si wanaona hao ni maafisa tuko na wao hapa. Na tumeweka all round fence.
Okay. Kwa hivyo ndo nasema hakuna kitu kingewazuia kuona kitu chochote. Kweli?
Within where? Within which vicinity?
No, within the vicinity.
You cannot see. As you want to put it, Your Honor.
What do you mean? What do you mean by you cannot see?
Si tuko pale Old Main Gate. Acacia imejaa hapo.
No.
Na kusudi kuweka hii round fence, tumeweka tu watu watoke kwa boat wapande kwa gari. Na njia nyingine, maana ya kuweka njia nyingine,
Hujanipata swali yangu. Nimekuuliza tukubaliane na wewe, hawa watu ambao mliweza kuwashika hiyo siku Old Main Gate area wangeweza kuona kile kitu ambacho kilikuwa kinatendeka eneo hilo, kweli ama si kweli?
Wangeweza kuona.
Naam. Wawili wao waliweza kutoa ushahidi na mmoja wao aliweza kuwa hapa na akaweza kutambua wewe vile vile, na akasema kuwa kuna gari iliweza kukuja baadaye ikiwa na mtu ndani, lakini hawangeweza kuona dereva, waliona gari peke yake.
Oh, good record, Mr. Prosecutor.
Yes.
Be particular.
Yes, Your Honor, I am okay.
Who is that particular witness?
Oh, very well. Anaitwa Michael Kiptirono. That is PW 14 13 14 14. Aliweza kukuona, alikuwa mbele ya mahakama, alisema aliweza kukuona wewe na umekubaliana nami kuwa, kwanza kabla sijakuuliza swali yangu, unakubaliana nami mliweza kumshika huyo mtu anaitwa Michael Kiptirono?
Tuliweza kumshika.
Mliweza kumshika. Kwa hivyo unakubaliana nami alikuwa pale Old Main Gate area,
He was among the suspects.
he was among the suspect, na pia alikuwa pamoja na Duncan Juma Oweri, kweli?
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo Michael aliweza kukuona wewe na akaweza kusikia ukiamrisha gari, ingawa kusema gari nipi, aliweza tu kuelezea ukiamrisha gari iweze kuingia ndani ya kichaka. Je, ni kweli ama si kweli?
Si kweli, sababu ni gari gani hiyo, Your Honor, unasema? Gari yenye ilikuwa hapo Old Main Gate tukifika ni ya Chemirmir na ndio ilichukua mahabusu kutoka kwa boat na kupeleka investigation.
Gari ya Sudi iliweza kuonekana hapo Old Main Gate area saa ngapi?
Gari ya Sudi haingekuwa Old Main Gate. Gari ya Sudi tayari Sudi alikuwa deployed kwa OP. Alikuwa OP. Hapa Old Main Gate ilikuwa ni shughuli ya kutoa wale mahabusu pale, kuwapandisha gari ya Chemirmir na kupeleka investigation office.
Kutoka Sentry mpaka mahali ambapo mlikuwa Old Main Gate area ni umbali upi? Umbali upi?
Kutoka wapi?
Kutoka Sentry mpaka Old Main Gate area mahali ambapo mlikuwa na wale washukiwa ni umbali upi?
Around 600 meters.
Around 600 meters. Kwa hivyo kunaweza kuwa na uwezekano gari ya Sudi iliweza kuonekana Old Main Gate area bila wewe kujua, without your knowledge.
Hakuna uwezekano ukiwa Old Main Gate na sentry box huwezi ona chochote. Miti ni mikubwa mirefu ya acacia, kila kitu ni kichaka, hakuna kitu unaweza ona, Your Honor.
Na umeweza kutoa, nikimalizia, umeweza kutoa, have you given any evidence before this court showing that this person indeed escaped from custody?
Rudia.
Umeweza kutolea thibitisho mbele ya mahakama kuonyesha kuwa huyu mtu ambaye mlimshika aliweza kutoroka hiyo siku?
Nimeweza wakati
Umeweza kutoa thibitisho na kuuliza wewe,
kwa statement yangu nimethibitisha.
Umethibitisha kivipi? Nataka umethibitisha kivipi?
Ni baada ya kupata habari.
Kwa hivyo unataka tuamini maneno ambayo unatuambia, kwa sababu hata maneno ambayo unatuambia uliweza kuripoti, hakuna ripoti ambayo iliweza kuwekwa. Kwa hivyo tunakuuliza thibitisho yako ni ipi kuwa huyu mtu alitoroka?
Thibitisho yangu ipo kwa statement yangu ile nimepeana kotini kwamba nimeeleza vile huyo mtu alipotea.
Naam.
Hiyo ni hakikisho moja kwa mahakama kwamba mtu alipotea, na ndio maana una record statement kule ya kusema matukio yenye ilitokea.
Uliweza kuambia, uliweza kupeana amri tofauti kuwa Sudi apeleke huyu mtu mahali fiche? Uliweza kupeana amri kama hiyo?
Sikuelewi.
Now can I put it? Did you give any direction to Sudi to take this person somewhere where he can be confined?
Nimekupata. We give, Your Honor, we give. Not, no, Your Honor, we give lawful commands. Na kama ni unlawful command haiwezi fuatwa.
You give lawful commands.
We give lawful command. We are very precise na kazi yetu vile tunafanya.
So, as I finish, is it safe to say that only you and your co-accused know where this person is?
It is not okay to say that.
Why, when you have not shown us that he escaped?
Because tumeweza kuelezea mahakama vile tuliendesha shughuli zetu hiyo siku, vile tuliziendesha kutoka asubuhi mpaka jioni yake vizuri sana.
Kwa hivyo unataka mahakama ikuamini kwa kusema tu huyu mtu alitoweka na tuamini alitoweka.
Itabidi iniamini vile nasema, kwa sababu mimi ndio nilikuwa in charge hiyo siku, na matukio yote ya hiyo siku yale ilifanyika mikononi mwetu nimeyaelezea kotini.
You know that is all. Yetu hapa kama ushahidi uliweza kuziona na vile vile mawakili wako waliweza kuziona kweli,
Nimeziona. Yes, Your Honor.
na tuliweza kuona vizuri magari hayo hayakuwa na radio.
Hayo magari, Your Honor, nimefanya nayo kazi yote mawili. Hiyo gari zilikuwa na radio wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Sawa,
Kwanza ya KCK ilikuwa ni mpya kabisa, ilikuwa
magari yaliweza kuja hapa
na upande wa Kerio Valley ikiwa na hiyo radio ili. Maybe kama ilikuwa na future radio ni way after.
way after. You know that is all.
Yes, Your Honor.
Confirm also that no officer under your direct command was running an independent operation. All of them were following your instructions.
Yes, Your Honor.
Can you tell us how long you've worked at Lake Nakuru National Park as at January 2025?
Yes, from
How long had you worked at Lake Nakuru National Park as at 18th January 2025?
before January 18. It's barely less than that time.
Yes?
Ilikuwa chini ya mwaka mmoja.
Chini ya mwaka moja.
Nilikuja Nakuru 2024 March, end of March. Mwaka iko imeisha.
Kwa hivyo tunaweza sema kwa huo muda umeinteract na watu wa hiyo maeneo,
Wapi?
members of the public in the course of your duties.
Members of the public wenye nakutana nao maybe ni hawa tu wavuvi nakutana nao
Wavuvi kwa mfano, unakutana nao kazini.
kazini.
Kwa hivyo wanakujua. Wewe unaweza kosa kuwajua but wewe unajulikana.
Wananijua kwa sababu in most operation kama sector 1 niko pale. Na kama hata hujui jina yangu, wakienda pale polisi wanatakanga kujua yule mtu alitulete hapa ni nani. So jina inajulikana tu.
Okay.
Hata wengine wanasema Wachira ni Wachira, wajui, hawajawahi muona, wanasema Wachira, Wachira. Hata yule naona kule anasemanga Wachira na sikuwa sijawahi muona.
Ulisikia ushahidi wa mshahidi wa 14 kwa hii kesi ambaye alikuwa anaitwa Michael Kiptirono. Alisema ya kwamba alikujua wewe haswa, wewe na mshukiwa watatu ni watu ambao alikuwa anajua kwa kuona, na alikuona wewe ukichukua kijiti na ukampiga nacho mkiwa pale sehemu ya Old Main Gate.
Hiyo si kweli, maanake nasema si kweli. Nimeelezea vile hiyo watu walishikwa. Mkiwa na mbuti watu wanashikwa rahisi sana. Watu wote,
Mi nasema maeneo ya Old Main Gate wakati ambapo mlikuwa mnangojea gari ikuje ibebe watu mwasafirishe hadi investigation office.
hakuna mtu
Alikutambua wewe haswa kama mtu ambaye anajua, na alisema alikuona wewe.
alidanganya mahakama. Alidanganya mahakama because mbele ya askari kama wale hakuna vile nitafanya kitu kama hiyo, na hakuna sheria pia inaruhusu kudhuru mshukiwa.
Ulisikia pia ushahidi wa OCS Bondeni ambaye aliongea kama mshahidi kwa hii kesi.
Nilisikia.
Pia yeye alieleza kuna watu ambao walipelekwa hospitali baada ya kuletwa kwenye station na ile OB ilitolewa kama kielelezi kwa hii kesi. Watu ambao walipelekwa Bondeni kwa watu 9 walikuwa na majeraha.
Nitaeleza mahakama hivi, Your Honor. Kama askari amefanya kazi muda mrefu, ako na ujuzi wa kazi yake, hakuna mshukiwa utapeleka polisi akiwa na majeraha na awe booked in. Kama kumetokea tukio, aidha mahabusu alipotea,
Kwa hivyo ni ushahidi wako alidanganya? Hiyo OB ambayo ilitolewa kotini ilikuwa ya uongo ya kuonesha
si kweli, kwa sababu huwezi
Your Honor, again, I'm going to object.
book mtu akiwa amenini, akiwa na majeraha, Your Honor.
That OB was not produced.
Which one?
injuries.
The OB that, yes,
It was produced.
Yes, it was produced.
produce it.
Yes.
It wasn't.
Which OB? Which OB?
It was produced
It was produced.
It wasn't.
by Muhuri.
You look through it.
It was produced by Muhuri.
It wasn't.
Yes.
It was not.
It is OB, I believe, number 29 of 18th January 2020, 2025.
With the injuries, it wasn't. It doesn't have injuries.
Exhibit number?
It doesn't have injuries.
Exhibit number?
It doesn't have injuries.
Yes.
Cross-examination can be a minute.
Suspects were booked by number. Nani went to Bondeni? Brian Odhiambo was booked. OB number 22. April 22, 18. Ndio hiyo. Ndio hii. Ndio hii. It was produced. We have proceedings. We have proceedings. Mujipange vizuri.
Which OB?
Number 20
It was number 22
18
of 18th January 2025 from the proceedings of Inspector Muhuri, Chief Inspector Muhuri.
The investigation diary.
Hapana, sio hiyo. Wacha ya OC.
No, there is no OB that was produced, OB extract.
It's not the OB of the investigation diary.
No, it was not produced in investigation diary.
No, the investigation produced.
Hatukuproduce, najua tuliproduce.
Ngoja.
You didn't produce the OB.
Acha tutakuja to it.
Extract of OB to produce OB.
You say 22 18 01.
29, 29.
22 18 01 2025.
Is it number 16?
This is PC. Proceed, please take action against the following who were in KWS officer Wanjala Leonard and Kanyori Ox 1, John Gathiri, Josephat Kamau, Clinton, Dennis Kamau, Nixon, Boniface Mwangi, Dennis Juma, Kennedy Ndeto,
But alisema
booked and placed under custody without any complaint. The next OB is 24/20 January 2025. Escort to court.
ndio hii.
Ya kwamba hiyo ambayo ilinakiliwa kwa hiyo OB number 16 ilikuwa ushahidi wa uongo?
16 OB number 16.
Si kweli.
Okay, show us that OB number 16.
Your Honor, I think we need to clarify on that before she proceeds.
Yeah.
Yeah.
Okay, I might abandon that. I'll come to it later.
Okay, thank you.
Ulipata ripoti kutoka kwa Sudi ya kwamba mshukiwa ambaye mlikuwa mmeshika sewage alikuwa amepotea. Ulipata hiyo ripoti saa ngapi?
Mwendo wa saa 8 ikielekea.
Na baada ya kupata hiyo ripoti, uliendelea na ile kazi ambayo mlikuwa mnafanya hiyo eneo la Vietnam?
Wakati nilipata hiyo ripoti,
Uliendelea na kazi operation ambayo mlikuwa nayo?
nilikuwa namaliza Vietnam saa hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Confirm, mlimaliza hiyo operation saa ngapi?
Operation kwa siku tulimaliza mwendo wa saa 1 ikielekea.
Vietnam.
Vietnam. Vietnam tumetoka pale mwendo wa saa 8 hapo.
Saa 8.
Vietnam yenyewe, Vietnam kwenyewe.
Na mkafika Old Main Gate saa ngapi?
After kama 10 minutes hivi from Vietnam. Kutoka Vietnam kuja Old Main Gate tulitumia kama 10 minutes.
So naweza sema kabla ya saa 8:30.
Ya kabla ya saa 8:30 tuko Old Main Gate.
Na kwa huo wakati ambao mlikuwa Old Main Gate, mlikuwa mshamaliza operation yenu kwa kushika wale ambao mlikuwa mshashika. Confirm hivyo?
Hiyo saa 8:30.
Yes.
Ya tuko pale sasa regroup ingine ya pale kwa Old Main Gate hiyo mwendo wa saa 8:30.
Kuna sababu yoyote hauku peana officers waende wakafanye search? Kama ni ukweli huyo mshukiwa alikuwa amepotea?
Kuna directions na instructions zilikuwa kwamba now that
Kuna sababu yoyote ilizuia wewe kupeana directions officers waende wakafanye search kwa sababu mlikuwa mshamaliza shughuli yenyu?
ndio iko mingi.
Sababu gani?
Kitu cha kwanza, kuna wale suspect tuko nao hapo, tumepata watu 10 sasa tuko nao pale, mpaka tungehakikisha wamefika investigation office vizuri na waweze kumaliziwa processes na wapelekwe polisi hivyo hivyo.
Okay, mlifika investigation office saa ngapi?
Hiyo mwendo wa sasa huko ni karibu saa 9 inaelekea.
Confirm kwa huo wakati pia hauku deploy any team kwenda kufanya search ama kuhakikisha ya kwamba.
Hiyo timu iko saa hiyo iko engaged na safety ya suspect pale.
Confirm pia kama in charge wa sector 1 haukuomba usaidizi kutoka kwa sekta nyingine.
Hatungeweza kuomba usaidizi.
Haukuomba usaidizi. Confirm haukuomba usaidizi.
Si kuomba kwa sababu, nieleze tu mahakama, si kuomba kwa sababu
Ushanijibu. Confirm pia ya kwamba hilo tukio halikuwekwa kwenye occurrence yenyu kama occurrence, kwa section ya occurrence.
iliwekwa.
Kwa section ya occurrence, confirm haikuwekwa.
Zote ni kitu moja. Irem, Surom iliwekwa.
Nauliza kuna section ya occurrence haikuwekwa kwa section ya occurrence.
Iliwekwa. Ni from where I stand iliwekwa.
Occurrence inamaanisha nini? Nakubaliana occurrence inamaanisha tukio?
Inasema tukio.
Okay. Unakubaliana ya kwamba ukiangalia hii OB ya huyo mshukiwa kutoroka hakuna such event ambayo iliwekwa kwa section ya occurrence kama tukio ambayo ilitokea hiyo siku. OB iko na columns nyingi. Kwa section ya occurrence unakubaliana haikuwekwa.
Mimi nimerudia kusema hizo entries ziliwekwa kwa they make the same nini.
My question is just simple.
Hakuna utofauti.
Iliwekwa kwa section ya occurrence?
Hakuna utofauti, ndio nikaelezea koti pale, inaweza kuwa inategemea mwenye alikuja kuweka hapo, aliweka Kivipi na ni nini ilichangia aweke hapo? Nikapeana mfano, inaweza kuwa kuna askari alikuwa pale ana ujuzi
So, okay. Bwana Wachira, swali yangu ni simple, confirm tu kwa sababu OB iko na sections nyingi, iko na section ya reference number, iko na time minutes, iko na case file if any, nature of occurrence, remarks na signature. Confirm kwa section ya occurrence hilo tukio la mtu kupotea halikuwekwa hapo hiyo siku tarehe on 18th January 2025.
kwa mfano kwa occurrence entries haijawekwa, lakini imewekwa kwa remarks.
That is okay. Confirm ya kwamba kama KWS hamuna, you have no powers to contain someone, mtu mshukiwa ambaye ameshikwa, mnafaa msafirishe chini ya 24 hours to the nearest police station.
Yeah,
Hamuna cell, hamfai kuweka watu huko kwa confine ati kwa cell ama kitu kama hiyo.
inategemea ni wapi arrest imetokea.
Kwa hivyo mko na cell ama mnafaa kushika watu bila kuwapeleka police station?
There are some means we secure. Nipeane mfano huko Buga ya Tsavo East.
Mi nasema swali yangu ni simple. Are you supposed to confine persons without taking them to the nearest police station after arrest?
After arrest we confine them, but before the lapse of 48 hours, not 24.
48 hours imetoka wapi? Hiyo ni sheria gani ama imewaruhusu kukaa na washukiwa 48 hours kabla mjawapeleka police station?
Ndio nikapeana, ndio nikasema unaweza kuwa na suspect ile mahali uko na suspect, kitambo afike polisi ni mbali sana, so it is unpermissible hata uende ueleze ni wapi na wapi anakuwa
Lakini confirm, mkishika washukiwa mnafaa muwapeleke police station, kwa police station.
within 24 hours. Yeah, within 24 hours.
Huyu mtu ambaye alishikwa, confirm hakupelekwa police station.
Hakupelekwa police station because alipotea kabla processing ianze.
Ulioneshwa statement yako. Kuna kitu ambayo na hukubaliani nacho ambayo iko kwa hii statement yako ambayo ulirekodi na iliandikwa na Bwana Ngewa,
Nilikubali hiyo statement mimi mwenyewe
ulikubali. Sahihi pia unakubali ni yako?
yangu.
Hii gari ya Bwana Sudi, una habari ya kwamba ulieleza ilikuwa na katika hali mbaya, haikuwa serviceable, haikuwa in a good serviceable condition.
Yeah, kumaanisha nilikuwa nimesema hapo nikipeana zile sababu zile niliachia Sudi suspect huko. Hiyo gari ilikuwa na minor problem ambayo haiwezi zuia ifanye kazi, na it being weekend ilikuwa ikuje iende workshop Monday.
So haikuwa in a good condition. Statement yako inasema haikuwa in a good serviceable condition.
Yeah, ukilinganisha naeleza vile vile nimeeleza hapo kwa statement. Reason tulitumia KCK. KCK
So unakubaliana gari haikuwa in a good condition, hii gari ya Sudi.
haikuwa in a good condition because ni gari mzee.
Na licha ya gari kutokuwa in a good condition, wewe uliamurisha Bwana Sudi atoke kwenye sentry box aende akafanye nayo patrol kwenye sewage area. Unakubali?
Nikisema
Unakubali? Unakubali? Unakubali?
niliamrisha hiyo gari iende because it was capable of doing so.
Okay. Na hapo kwa takurudisha hapo kwenye sewage area wakati wa arrest wa huyo mtu mshukiwa. Confirm alikuwa mtu wa jinsia ya kiume
Yeah, affirmative.
na alikuwa amevaa nguo nyeusi.
Yes, Your Honor.
Confirm pia hii operation ya Vietnam ni kitu mlikuwa mmepanga awali, haukupanga hiyo tarehe 18.
Nilisema mahakama pale imepangwa inapangangwa nyuma.
Hamkupanga tarehe 18.
Hata before tarehe 18 nilisema kuna vitu zinaitwa operation order.
Okay.
Zimekuwa effective.
So mlipanga hapo awali.
Ni kitu inaendelea, ni routine operation. Hata saa hii inaendelea.
Una confirm kwa wale ambao walikuwa kwa timu yako hiyo siku kwenye operation yako ya Vietnam, si wote walikuwa wanatoka sector 1. Confirm officers wote ambao walikuwa kwa operation hawakuwa wanatoka sector 1.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Na utakubaliana na mimi, hii inaambatana na ushahidi wa Bwana Koech ambao alikuwa assistant director wako kwa huo wakati, ambaye alitoa ushahidi kwa hii kesi.
Mimi mahakama wale watu walikuwa si wa sector 1 ni QRT peke yake.
Utakubaliana na mimi?
Those officers.
Register. Na hapo sewage area, wakati pahali ambapo alishikiwa, wewe uliweza kuona ni ulikuwa wapi
Wapi?
huyo mshukiwa ambaye mlishika sewage area?
Akishika mi siku witness the whole arrest because gari ilizunguka na mimi, lakini nilijua ni wapi alishikwa.
But you can confirm the area is relatively hakuna miti, ni sehemu tambarare.
Iko na miti mingi sana kwa sababu alikuwa anavuka ile mtaro. Ile mtaro iko na chemichemi, kichaka yote imejaa hapo.
Mi nasema pahali ambapo alishikiwa, si pahali ambapo pana, there's nothing really preventing you from seeing what the geography of the area.
Yes, Your Honor. Kuna covers everywhere huko. Nikisema covers, kichaka imesimama kusimama.
Unasema huyu mtu ambaye ulimuona alikuwa anakata nyasi, na alikuwa anakata nyasi wapi?
Within the national park kwa sewage.
Was it within the national park or within the sewage area?
Sewage iko national park ndani.
Una confirm sewage na border national park? There's a fence
No. Where?
between the sewage and the park.
No fence.
There's no fence between Nawasco and the park.
Iko huko juu.
That is the area that the suspect was arrested.
No, the suspect was arrested around 500 meters from the culvert.
So now you saw the suspect being arrested, which was 500 meters from the culvert.
From the culvert, the way vile gari ilienda ndio imake a stop. It's around
So you saw it, or did you saw it's either you saw it or you didn't see.
the arrest.
Yes.
Sasa kitu ya wazi, Your Honor, uko pale kitu ya wazi, gari imesimama inageuka, mtu ndio huyo askari wako nini, gari imegeuka.
Kwa sababu hapo awali unasema hukuona.
Eh? Ile kushuhudia kila kitu, si kuona.
Umetueleza pia hukuona. Uliona ama hukuona? Hukuona. Confirm hiyo ni direction ya mpaka ya park na pahali ambapo watu wanaishi?
Arrest area.
Yes. It's towards the fence line.
Si not one the fence line.
Where is it?
That's why I say it's 500 meters from, nikipiga hesabu, about 500 meters from the culvert. From the culvert to the arrest area, and from the arrest area to park boundary, around 300 meters, very far.
From the fence line, can you see the culvert area?
From the fence line, which fence line?
Yes.
Park boundary.
Yes.
You can not see, huwezi ona chochote mama.
To where the community lives. Confirm that your officers that were under your command, direct command that day, were the accused persons who had phones on them on that day, as per their own evidence. Umesikia wakisema hivyo? Wewe uliona na simu? Umesikia wakieleza walikuwa na masimu hiyo siku?
So unajua simu siwezi kuambia because ni personal item.
Lakini umesikia wakitueleza walikuwa na simu.
Nimesikia wengine wakisema.
Kuna sababu yoyote hizi simu zao zilionekana eneo moja na simu ambayo Brian alikuwa anatumia? Kama ni ukweli vile unasema huyo mtu hakuwa Brian.
Mtafiti wa Safaricom alikuwa hapa kotini.
Kuna sababu yoyote, utakubaliana na mimi hakuna sababu yoyote.
Sitakubaliana na wewe.
We ni mtafiti wa Safaricom?
Sababu
We ni mtafiti wa Safaricom?
mimi si mtafiti wa Safaricom.
So kulingana na wewe, wakati ulitoka kuongea na huyu mtu mwenye alikuwa anakata nyasi, ulienda ukapata huyo mshukiwa alikuwa ameshikwa.
Niliweza kumpata.
Alikuwa wapi haswa?
Wakati nafika, natoka kwa mkatanyasi, nimefika pale kwa yale magari mawili. Alikuwa juu ya Land Cruiser ya Chemirmir KCK 869 na alikuwa chini ya hao maafisa wangu.
So alikuwa ndani ya gari.
Alikuwa juu ya cruiser.
Juu unamaanisha alikuwa on board, na hao pia walikuwa on board.
On board, alikuwa on board.
Na unatueleza ya kwamba huyu mtu si Brian.
Mimi nimeambia mahakama mara ya kwanza, huyu mtu physically nilikuwa naye na nikamuona. Na picha za Brian nimeziona mitandaoni na niliziona hapa kotini.
Okay, ulikaa na yeye muda gani hapo?
Nani?
Mshukiwa
Around 3 minutes.
3 minutes. Utakubaliana na mimi 3 minutes ni dakika ndogo sana. It's a very short time.
Kwa askari si dakika kidogo.
Ni dakika nyingi.
Kwa askari, kwa kazi yetu 3 minutes mambo mingi sana inaendelea.
So 3 minutes was enough for you to inquire, if it was a lot of time, it was enough for you to inquire whom you had arrested.
They were enough because
So who did you arrest?
a suspect who was
Who was arrested?
mvuvi wa samaki.
Anaitwa nani?
Sijui jina yake because it is not part of my kazi kujua nini. Mimi I don't belong to investigation department.
So in these 3 minutes, the 3 minutes you're giving us is the period you stayed at sewage area after you came back from talking to the person cutting grass.
After coming back from kutoka kwa mtu ya nyasi.
Ndio hapo ndio ulikaa 3 minutes kabla muondoke muende Vietnam.
Wapi?
3 minutes ndio hii dakika ambayo unatupea 3 minutes ni dakika ambazo ulikaa sewage area baada ya kutoka kwenye
Baada ya kutoka kwa mtu ya nyasi nimefika kwa magari, sio?
ama ni eh?
Nimefika kwa magari. From grass cutter nimekuja sasa niko kwa magari.
Yes. Yes.
Nikasema hapo ndio nilikuwa nilimake zile maamuzi ya commanders. Combat appreciation nini nini. Hapo wakati na direct Sudi na Akokoro wa search na wa restrain the suspect. Nime multitask. Kuna vitu zingine zinaendelea. Bado napeana zile.
So hii 3 minutes ni wewe ukiongea na Akokor, ukiongea na officers wako ambao walikuwa kwenye hiyo operation kabla hamja.
It is a command. Command ni dakika hata ni second.
I'm saying hii 3 minutes ni dakika kwa jumla, hizo vitu zote zenye umetueleza zilifanyika kati ya hiyo 3 minutes.
Yeah, hizo 3 minutes zime restrain suspect.
So kwa hii 3 minutes uli brief officers wako, tulielezwa hivyo.
Nimewa brief 3 to 5 minutes hivi nimemalizana ku brief.
So ni 5 minutes ama 3 minutes?
3 to 5. Hiyo ni jumla.
So 3 to 5 minutes tuseme ndio uli brief suspects, uli brief officers wako, na ndio pia ukapeana commands muelekee Vietnam, na ukapeana Sudi command ingine elekee Sentry,
Nilibrief officers. Yes, Your Honor.
na ndio pia ukapeana command fungwe mshukiwa ashuke kwenye gari moja kutoka kwenye gari la Chemirmir.
Immediately kufika pale kwa Karabati.
Ndio hiyo 3 minutes bado ndio pia ulipeana commands bwana.
Command ilitoka. Sasa hapo nimefika sasa hapo from Karabati, from nini?
Siwache nimuulize swali. 3 minutes pia ndio ilitumika kucommand huyo mshukiwa ashuke kwenye gari la Chemirmir apande la Sudi,
Yes, Your Honor.
na 3 minutes pia ndio ulitumia kudirect Sudi aelekee kwenye Sentry, na nyinyi wengine mkapanda gari mkaelekea Vietnam.
Yes, Your Honor.
So hizi shughuli zote na pia briefing, hizi shughuli zote zilifanyika ndani ya 3 minutes.
Shughuli za kuanzia wapi? Kufika sewage.
No, from wacha nianze tena. Kualight, kuambia huyu mshukiwa alight, shuka kwenye gari la Chemirmir, enda kwenye gari la Sudi. Was within those 3 minutes.
Yeah, it was
Briefing was within those 3 minutes.
yeah.
Directing a Akokor to tie the suspect was within those 3 minutes.
Yeah, seconds.
So you agree with me, briefing, You will agree with me that hiyo muda ambao unasema ulikuwa enough ya kujua huyu si Brian ni muda kidogo sana kwa hizo vitu zote ambazo umetueleza.
Si muda kidogo kwa ofisa ama kwangu.
So you will agree with me, I heard you say you have 18 years experience.
Yes, Your Honor.
So you are a seasoned officer that has conducted several arrests.
Yes, Your Honor.
So what was so peculiar that you remember this particular person was not Brian or is Brian?
Yes, Your Honor.
What was so peculiar? Nini ilikuwa tofauti sana ambao unaweza tueleza huyo mtu hakuwa Brian na wewe umeshika watu wengi sana?
Huyo nimemuona ati rudia.
Kwa kazi yako umeshika watu wengi sana
Yes, Your Honor.
in the course of your duties.
Yes, Your Honor.
You can give an estimate?
Ni wengi, siwezi kujua.
Ni wengi, huwezi peana. So nini ilikuwa peculiar sana wewe kutuambia huyo
Kitu cha kwanza, Your Honor, alikuwa ni first suspect nimemuona, niko fresh. Kitu cha pili, nimemuona physically na macho yangu hivi, na nikaona vile alikuwa anakaa. Picha za nani ziko kila mahali,
Unakubaliana pia suspects hao wengi sana ambao umeshika kwa kazi yako ni watu ambao pia umeona. For example, unaweza tukikuletea wale washukiwa 9 ambao ulishika eneo ya Vietnam, unaweza tuambia huyu ni nani na huyu si nani?
physically naweza identify wao, hata wengine nimeona hapa kwa TV.
Okay. Dennis Oweri alikuwa amevaa nini?
Ha? Nasema physically, nikisema physically, huyo ni Madam Kihumba.
Dennis Oweri for example,
Physically najua, lakini sijui amevaa nini.
kwa sababu umetueleza huyo mshukiwa alikuwa amevaa black. Dennis Oweri unaweza kumbuka kwa mfano?
Huyu alikuwa amevaa black, ako hapo kabisa, namuona huyo.
Ndio nasema kwa mfano, swali ni kwa mfano unaweza tuambia hao ambao
Wale juu ni wengi pale, kuna tofauti ya mtu mmoja na watu wengi. Kwa tofauti.
you confirm that kutoka sewage area hadi sentry box ambapo ulidirect Sudi aende apeleke mshukiwa angoje, unapita kwenye gate. Sentry ni ile chumba ndogo ambayo iko kwa gate.
Hakuna gate inapitia from
I mean, unafika kwenye gate.
mahali alienda kwa sentry box ni karibu na mlango.
Ni karibu na gate.
Yes, Your Honor.
Na una confirm ya kwamba utapita ofisi zenyu hapo ambazo ziko karibu na gate.
Kuna ofisi ziko karibu na gate.
Kuna sababu yoyote hangemfikisha kwenye ofisi zenyu?
Hizo ofisi ni ofisi tofauti.
Mi nasema kwa ofisi za investigation kuna sababu yoyote kwa nini aongoje?
Kuna sababu zozote.
Sababu gani?
Kitu cha kwanza niliambia mahakama, wale watu wangeenda kuandikisha statements walikuwa tayari walikuwa employed kwa ile operation ilikuwa Vietnam. Hiyo ni sababu moja.
Okay. Confirm hizo investigations office yenyu iko na officers wa KWS.
Yes, Your Honor.
Kuna sababu yoyote hawangefikishwa huko wakuwe handed over hata wakingojea hawa officers wakuja waandike statement?
Wale ofisa ni kidogo wale wako investigation, na bado wanatumia backup yetu watu ya security kuweza kusecure suspect, kuwapea ile security inatakikana, hata kupeleka polisi.
Unakubaliana officers ambao walikuwa investigation office ni zaidi ya moja?
Wapi?
Investigation office yenyu ni wawili.
Walikuwa ni wawili.
Kwa hivyo kuna sababu yoyote uliidhinisha Bwana Sudi ambaye ni mtu mmoja abaki na suspect badala apelekwe kwenye investigation office kwa yenye iko na watu wawili?
Angepeleka kwa sababu mimi ndio nilikuwa na
Unakubaliana nami hakuna sababu tosha ambayo umeeleza
siko sababu tosha mingi sana madam. Siko madam, sababu mingi na zinategemea vile tunafanyanga kazi zetu.
kwa nini abaki na suspect mmoja badala ya kupelekwa pahali ambapo kuna suspect zaidi ya moja na kuna chumba?
Rudia swali.
Kwa nini basi alibaki na suspect moja badala ya kupelekwa kwenye ofisi yenyu ambapo kuna ofisa zaidi ya moja na kuna chumba?
Angepelekwa kule, kule ni kama stage 2. Mambo ya stage 1 lazima ama phase 1 huko mpaka iishe huko na watu ya security.
Kwa hivyo statement ingeandikiwa kwenye sentry?
Statement haiwezi andikiwa kwenye site.
Unakubaliana na mimi statement ingeandikwa kwenye investigation office?
Statement recording ni investigation office.
Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ambayo ingezuia mshukiwa kufika wa kwanza alafu wafuatwe na hawa officers baadaye wakimaliza operation.
Iko sababu ziko.
Sababu gani?
Nikasema kufika investigation wale watu wa kuandika statement ni kina nani? Si wako kule kwa operation.
Nasema hakuna sababu ambayo ilizuia afike huko achungwe na hao ambao ni wawili badala ya kumwacha na Bwana Sudi ambaye alikuwa mmoja.
Ile kazi ya kuchunga wale walikuwa na kazi zao. Kumbuka kazi si yetu peke yetu. Kuna kazi zao,
Unakubaliana na mimi watu wawili wanaweza chunga mtu mmoja better kuliko mtu mmoja ambaye pia ako na majukumu ya kuendesha gari?
huwezi kazi. Sasa hapo tuna double cross nini? Hizo ni ofisi zingine tofauti tunatoka.
Mi swali yangu ni simple, unakubaliana na mimi?
Haiwezekani.
Watu wawili hawezi chunga mtu mmoja?
Haiwezekani wale maafisa wa investigation ukuje uwapee kazi ya watu wa security.
Au ni ofisa wa KWS?
Ni officers lakini kuna kazi wamehitimu na wamehitimu kazi zao.
Wamehitimu na wako pia na vifaa vya kujichunga?
Wamehitimu na wako na vifaa lakini kazi yao ni tofauti.
Una confirm pia wako pahali ambapo wako house ni chumba, hawakai kwenye open air, they have rooms, they have offices.
Hakukuwa na sababu hiyo. Sasa ni ile
Confirm they have offices.
hiyo ni subordination, madam.
Mi
Wewe kupanga watu wengine kazi ambao si yao.
nauliza tu uconfirm wako kwenye ofisi
Wako kwenye ofisi na wanafanya kazi zao.
na ofisi si moja.
Ofisi investigation ni moja.
So it's only one room. It's only one room.
Pardon? Ni one room.
Mko na room moja tu hapo.
Investigation ni one room.
Habari ambayo napata si room moja. Mko na ofisi kadhaa hapo.
Si hakuna ofisi. Investigation room yao ni moja.
So what prevented you from having the suspect go in advance as he waits and be guarded by those officers?
Nilikuwa nimeelezea mpaka suspect walete pamoja.
Kwa hivyo kuna sheria yoyote ingekuzuia?
Nani ange hand over suspect? Iko sheria ziko zinaitwa standing orders.
Sheria gani? Gani for example?
Kama baada ya operation yote lazima
Sheria gani hiyo ingekuzuia wewe kumpeleka huko kwanza, alafu hao wengine wakuja waandike statement mkimaliza operation?
hiyo sasa ingekuwa
Ni standing order namba gani?
sijui ni standing order na mkali, lakini iko kwa sababu tunafanya kazi na taratibu.
Umesema ya kwamba wakati ulijulishwa kwamba mshukiwa alitoroka, ulijulisha bwana, ulimuita nani?
RC
Harrison, na ukasema akakupea instructions ya kwamba Sudi aende kwenye observation point.
aende kwa OP na wale suspect wengine tulikuwa nao tuhakikishe tumesecure hao mpaka wafike mahali
Hiyo ilifanyika.
ilifanyika.
Hii observation point ulitueleza ni hii ambayo iko karibu na ofisi zenyu?
Nyuma ya ofisi kuna arrest ground.
Ni ofisi hizi ambazo ziko karibu na gate?
Hizo ziko karibu na gate, kuna hiyo mlima iko juu.
Okay. Kwa hivyo Bwana Sudi ilibidi atoke kwenye sewage area akuje hadi huku.
Alitoka kwenye sewage area akakuja akapaki gari pale education offices akaenda huko.
Okay. Na unasema ya kwamba baadaye pia Sudi na wenzake pia walienda kufanya search baadaye
Baadaye jioni after 4 hours waliweza kuelekea ile maeneo yao.
jioni.
Now that alikuwa
Na results za search ni ya kwamba huyu mtu hakupatikana.
hawakuweza kuona.
Una confirm hizi results, hizi kwenda search, hakuna pahali ilinakiliwa kwenye OB yenyu ya hiyo siku tarehe 18 Januari 2025.
I'm very clear on this point.
Confirm it was not written in your OB for 18th January.
After what now? Ndio nikasema ilikuwa imeandikwa.
No.
Zile details unaona ziko pale pale kwa remarks. Zimebeba kila kitu ya hiyo siku.
Huwezi linganisha kitu kimeandikwa na kenye kijaandikwa.
Confirm that the information that there was a later search and the suspect was still not found is not part of the OB of an occurrence that occurred on 18th.
That's why I'm saying cumulatively hizo event zote za siku huwezi andika kwamba composition hapo, Your Honor.
Confirm it is not.
Hizo details ziko hapo zinaeleza kuna tukio lilitokea hiyo siku.
Tuoneshe occurrence ambayo inaonyesha pia mlirudi kuchunga.
Na ndio unaona hizi details zinatumika kotini kama zimekuwa marked kama ni,
Tuoneshe ni occurrence namba gani? Ni occurrence namba gani ya tarehe 18 Januari?
nafikiri nilikuwa nimejibu hii swali. Unaona mahali hii the column remarks and column. Remarks column inaongea kuhusu zile vitu zote zimekuwa kwa hiyo siku. Now that kama ingekuwa imeandikwa kwingine, hiyo swali ungekuwa umeijibu.
Kuna pahali hapo kwenye occurrence mmeeleza mlirudi kutafuta huyo mshukiwa na hakupatikana?
Hizo huwezi weka kila details, madam, kwa kila kitu.
Una confirm hilo ni tukio lilitokea?
Mr. Wachira, the question is very specific.
Yes, Your Honor.
The question is very specific. Just respond as asked.
Yes, Your Honor.
Is it there or not there, so that we don't go round it?
Endelea, Your Honor.
Una confirm hakuna tukio kama hilo liliandikwa kwenye occurrence book kama occurrence?
No more briefs. Hakuna more briefs kando na hiyo imeandikwa hapo.
Na una confirm hilo ni tukio, kutafuta mtu ambaye nasema amepotea na mkarudi tena kumtafuta na hajapatikana, hilo ni tukio.
Hiyo ni tukio.
Kuna sababu yoyote haikuandikwa kwenye OB yenyu?
Sasa nafikiri, Your Honor, I'm not well placed kujibu hiyo swali because it is not under my authority ama command yangu.
So hii ripoti ya kwamba Bwana Sudi alirudi na wenzake kutafuta mshukiwa na hakupatikana, ulipata saa ngapi?
Saa 1 ikielekea.
Saa 1. Kuna sababu yoyote hamkupiga ripoti kwenye polisi kwa sababu mtu amepotea na hajapatikana baada pia ya kutafutwa?
Ukifuata zile reporting line zetu, hiyo ni tukio limefanyika. Kina Sudi na the likes of Kigon wameangalia ile area na wamenipea ripoti. Kwangu nimepeana hiyo ripoti because hata yule ako huko command center anangojea hiyo ripoti. Nikishapeana ifike hapo, yangu inaishia hapo.
Kwa hivyo command center ni wapi?
Kule IPZ headquarter, like Nakuru National Park ndani kuna ofisi za security, hasa ile inaitwa ya security.
Eh? Yes. Wewe ulimjulisha Bwana Kamande
Harrison nilimjulisha. Yangu inaishia hapo.
tarehe kesho, tarehe 19 ulikuwa kazini?
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kwenye ofisi zenyu?
Nilikuja ofisi zetu baadaye, baada ya kuitwa na mtu.
Ulipatana na your in charge, ule ambaye ulikuwa una report kwake?
Nilimpata, alikuwa pia ameitwa.
Mlikuwa mmeitwa na nani?
Tuliitwa na mimi niliitwa na yeye kwa sababu sijui yeye alikuwa ameitwa na nani, sababu tunafuata command. Yeye aliniita.
Kwa hivyo mlizungumza kuhusu huyu mtu ambaye alipotea na akatafutwa na hakupatikana.
Kulikuwa na kikao multi agency, kulikuwa na maafisa wa polisi, pia kulikuwa na sijui ni chief na locals, hata wengine naona hapa walikuwa.
Unakubaliana hadi hiyo siku bado hakuna ripoti ambayo ilifanyika kwenye police station kutoka kwenyu KWS?
Sasa ndio nakwambia going to those lengths, sijui beyond those lengths siwezi jua because kuna mahali nini yangu inafika.
Kutoka KWS. Okay. Uliweza kuangalia OB ukaona kwamba hii ripoti ya mtu kupotea haikuwa imewekwa kwenye occurrence.
Sina access ya OB, manake OB nikasema kila vitu mingi ziko centralized command center. Mimi niko sector 1, OB iko huko na sijui ni kipi kitanipeleka huko kama sijaitwa huko. So singeweza kuassess OB nione ni nini iko, nini haiko.
Hii mtu kupotea ni kitu ya kawaida. Mtu kupotea baada ya kushikwa na polisi na afisa wa KWS ni kitu cha kawaida.
Watu hutoroka baada ya kushika.
Baada ya kushikwa. Yes, after arrest.
It's a common occurrence.
Pia hiyo inatokea.
It's a common occurrence.
Pia hiyo
You are aware it's an offense. It constitutes a criminal offense.
inategemea because vitu
You are aware it constitutes a criminal offense when a person escapes from lawful custody.
in this case no one was in lawful custody at that time.
So
Sababu ile mimi najua kunayo nilikuwa nimefanyiwa wakati ya kesi nimesema.
in whose custody was the person arrested in?
The moment umepeleka mtu kule, bwana wakili alipeana matukio mengi.
Confirm, wacha tu ni refresh swali. Confirm, baada ya huyu hapo sewage area, wakati huyo mtu alishikwa na officers wa KWS.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo kwa huo wakati alikuwa mikononi mwenyu.
Yes, Your Honor.
Na sheria zote ambazo zinaambatana na mtu ambaye ameshikwa zilianzia hapo.
Yes, ziko.
Na uko aware mtu kupotea baada ya kushikwa ni makosa? There is a criminal offense.
Ni jambo la kawaida watu wanapotea.
You are aware it constitutes a criminal offense?
Ukiwa inaangaliwa alipotea kwa njia gani.
Ndio nasema unajua kuna makosa inaitwa escape from lawful custody.
Najua.
Kwa nini ilikuzuia nyinyi kuripoti hiyo kitu kwenye polisi, uchunguzi ufanywe?
Ndio nikakwambia kuna lengths mimi siwezi enda na sijui.
Kwa hivyo ni ushahidi wako umezuiliwa ama umekatazwa kupiga ripoti kwenye polisi?
Kulingana na standing orders mimi siwezi toka sector 1 nikaende nikaripoti polisi. Ile kitu ikiko ni mingi, ziko zile zinatumika kufanya kazi zetu.
Standing order namba gani hiyo imekuzuia wewe gani hiyo imekuzuia wewe kuripoti uhalifu ambao umetendeka?
Iko ile nazingatia ile ya kwamba tukio lolote likitendeka kwako unafaa liwe ni vipi ama nini, report to mkubwa wako, na yeye ana escalate kwingine, inaenda hivyo. Simple.
Mi nauliza swali yangu ni nini imekuzuia, sheria gani hiyo imekuzuia wewe kupiga ripoti kwenye polisi?
Rudia hiyo swali ama you
Sheria gani imekuzuia wewe kupiga ripoti kwenye polisi?
in those standing orders, because nikitoka sector 1 niende polisi nikaripoti, hiyo si kazi yangu. Yangu ni kujuzana, yangu ni kujuzana tu, nimejuzana tu kwa wakubwa wangu.
Hizo sheria ambazo unasema hizo okay.
Najuzana tu. Tukio lolote, eh?
Hizo sheria ambazo unasema standing orders ziko hapa mbele ya koti, tuone kwamba wewe umekatazwa kupiga ripoti. Wewe umekatazwa pia kuandika kwenye OB ama kupiga ripoti, kuhakikisha matukio yamekuwa captured kwenye OB.
Given the nature of operations zenye tunafanya hapa,
Swali yangu ni simple, kuna kitu hizo standing orders ambazo unasema zinakuzuia ufanye hivyo ziko hapa kotini?
haziko kotini. Sijui kama ziko.
That is all.
Nikisema physically, huyo ni Madam Kihumba. Physically najua, lakini sijui amevaa nini.
Kwa sababu umetueleza huyo mshukiwa alikuwa amevaa black. Dennis Oweri, unaweza kumbuka kwa mfano?
Huyu alikuwa amevaa black, ako hapo kabisa, namuona.
Ndio nasema kwa mfano, swali ni kwa mfano, unaweza tuambia hao ambao
Wale juu ni wengi pale. Kuna tofauti ya mtu mmoja na watu wengi. Iko tofauti.
you confirm that kutoka sewage area hadi sentry box ambapo ulidirect Sudi aende apeleke mshukiwa angoje, unapita kwenye gate. Sentry ni ile chumba ndogo ambayo iko kwa gate.
Hakuna gate nimepitia from
I mean, unafika kwenye gate.
mahali alienda kwa sentry box ni karibu na mlango.
Ni karibu na gate.
Yes, Your Honor.
Na una confirm ya kwamba utapita ofisi zenyu hapo ambazo ziko karibu na gate.
Kuna ofisi ziko karibu na gate.
Kuna sababu yoyote hangemfikisha kwenye ofisi zenyu?
Hizo ofisi ni ofisi tofauti.
Mi nasema kwa ofisi za investigation kuna sababu yoyote kwa nini aongoje?
Kuna sababu zozote.
Sababu gani?
Kitu cha kwanza niliambia mahakama, wale watu wangeenda kuandikisha statements walikuwa tayari walikuwa employed kwa ile operation ilikuwa gate namba. Hiyo ni sababu moja.
Okay.
Confirm hizo investigations office yenyu iko na officers wa KWS.
Yes, Your Honor.
Kuna sababu yoyote hawangefikishwa huko wakuwe handed over, hata wakingojea hawa officers wakuja waandike statement?
Wale ofisa ni kidogo wale wako investigation na bado wanatumia backup yetu watu ya security kuweza kusecure suspect, kuwapea ile security inatakikana, hata kupeleka polisi.
Unakubaliana officers ambao walikuwa investigation office ni zaidi ya moja?
Wapi?
Investigation office yenyu ni wawili.
Walikuwa ni wawili.
Kwa hivyo kuna sababu yoyote uliidhinisha Bwana Sudi ambaye ni mtu mmoja abaki na suspect badala apelekwe kwenye investigation office kwa yenye iko na watu wawili?
Angepeleka kwa sababu mimi ndio nilikuwa na
Unakubaliana na mimi hakuna sababu tosha ambayo umeeleza
siko sababu tosha mingi sana madam. Siko madam, sababu mingi na zinategemea vile tunafanyanga kazi zetu.
kwa nini abaki na suspect mmoja badala ya kupelekwa pahali ambapo kuna suspect zaidi ya moja na kuna chumba?
Rudia swali.
Kwa nini basi alibaki na suspect moja badala ya kupelekwa kwenye ofisi yenyu ambapo kuna ofisa zaidi ya moja na kuna chumba?
Angepelekwa kule, kule ni kama stage 2. Mambo ya stage 1 lazima ama phase 1 huko mpaka iishe huko na watu ya security.
Kwa hivyo statement ingeandikiwa kwenye sentry?
Statement haiwezi andikiwa kwenye sentry.
Unakubaliana na mimi statement ingeandikwa kwenye investigation office?
Statement recording ni investigation office.
Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ambayo ingezuia mshukiwa kufika wa kwanza alafu wafuatwe na hawa officers baadaye wakimaliza operation.
Iko sababu ziko.
Sababu gani?
Nikasema kufika investigation wale watu wa kuandika statement ni kina nani? Si wako kule kwa operation.
Nasema hakuna sababu ambayo ilizuia afike huko achungwe na hao ambao ni wawili badala ya kumwacha na Bwana Sudi ambaye alikuwa mmoja.
Ile kazi ya kuchunga wale wako na kazi zao. Kumbuka kazi si yetu peke yetu. Kuna kazi zao,
Unakubaliana na mimi watu wawili wanaweza chunga mtu mmoja better kuliko mtu mmoja ambaye pia ako na majukumu ya kuendesha gari?
huwezi kazi. Sasa hapo tuna double cross nini? Hizo ni ofisi zingine tofauti tunatoka.
Mi swali yangu ni simple, unakubaliana na mimi?
Haiwezekani.
Watu wawili hawezi chunga mtu mmoja?
Haiwezekani wale maafisa wa investigation ukuje uwapee kazi ya watu ya security.
Au ni ofisa wa KWS?
Ni officers lakini kuna kazi wamehitimu na wamehitimu kazi zao.
Wamehitimu na wako pia na vifaa vya kujichunga?
Wamehitimu na wako na vifaa lakini kazi yao ni tofauti.
Una confirm pia wako pahali ambapo wako house ni chumba, hawakai kwenye open air, they have rooms, they have offices.
Hakukuwa na sababu hiyo. Sasa ni ile
Confirm they have offices.
hiyo ni sublimation madam.
Mi
Kwenda kupanga watu wengine kazi ambao si yao.
nauliza tu uconfirm wako kwenye ofisi
Wako kwenye ofisi na wanafanya kazi zao.
na ofisi si moja.
Ofisi ya investigation ni moja.
So it's only one room. It's only one room.
Pardon? Ni one room.
Mko na room moja tu hapo.
Investigation ni one room.
Habari ambayo napata si room moja. Mko na ofisi kadhaa hapo.
Si hakuna ofisi. Investigation room yao ni moja.
So what prevented you from having the suspect go in advance as he waits and be guarded by those officers?
Nilikuwa nimeelezea mpaka suspect walete pamoja.
Kwa hivyo kuna sheria yoyote ingekuzuia?
Nani ange hand over suspect? Iko sheria ziko zinaitwa standing orders.
Sheria gani? Gani for example?
Kama baada ya operation yote lazima
Sheria gani hiyo ingekuzuia wewe kumpeleka huko kwanza, alafu hao wengine wakuja waandike statement mkimaliza operation?
hiyo sasa ingekuwa
Ni standing order namba gani?
sijui ni standing order na lakini iko kwa sababu tunafanya kazi na taratibu.
Umesema ya kwamba wakati ulijulishwa kwamba mshukiwa alitoroka, ulijulisha bwana, ulimuita nani?
Harrison
Harrison, na ukasema akakupea instructions ya kwamba Sudi aende kwenye observation points.
aende kwa OP na wale suspect wengine tulikuwa nao tuhakikishe Tumesecure hao mpaka wafike mahali inatakikana.
Hiyo ilifanyika.
Ilifanyika.
Hii observation point ulitueleza ni hii ambayo iko karibu na ofisi zenyu?
Nyuma ya ofisi kuna arrest ground.
Ni ofisi hizi ambazo ziko karibu na gate?
Hizo ziko karibu na gate, kuna hiyo mlima iko juu.
Okay. Kwa hivyo Bwana Sudi ilibidi atoke kwenye sewage area akuje hadi huku.
Alitoka kwenye sewage area akakuja akapaki gari pale education offices akaenda huko.
Okay. Na unasema ya kwamba baadaye pia Sudi na wenzake pia walienda kufanya search baadaye
Baadaye jioni after 4 hours waliweza kuelekea ile maeneo yao.
jioni.
Now that alikuwa
Na results za search ni ya kwamba huyu mtu hakupatikana.
hawakuweza kuona.
Una confirm hizi results hizi kwenda search, hakuna pahali ilinakiliwa kwenye OB yenyu ya hiyo siku tarehe 18 Januari 2025.
I'm very clear on this, Your Honor.
Confirm it was not written in your OB for 18th January.
After what now? Ndio nikasema ilikuwa imeandikwa.
No.
Zile details unaona ziko pale pale kwa remarks. Zimebeba kila kitu ya hiyo siku. Huwezi linganisha kitu kimeandikwa na kenye kijaandikwa.
Confirm that the information that there was a later search and the suspect was still not found is not part of the OB of an occurrence that occurred on 18th.
That's why I'm saying cumulatively hizo event zote za siku huwezi andika kwamba composition hapo, Your Honor.
Confirm it is not.
Hizo details ziko hapo zinaeleza kuna tukio lilitokea hiyo siku.
Tuoneshe occurrence ambayo inaonyesha pia mlirudi kuchunga.
Na ndio unaona hizi details zinatumika kotini kama zimekuwa marked kama ni,
Tuoneshe ni occurrence namba gani? Ni occurrence namba gani ya tarehe 18 Januari?
nafikiri nilikuwa nimejibu hii swali. Unaona mahali hii the column remarks and column. Remarks column inaongea kuhusu zile vitu zote zimekuwa kwa hiyo siku. Now that kama ingekuwa imeandikwa kwingine, hiyo swali ungekuwa umeijibu.
Kuna pahali hapo kwenye occurrence mmeeleza mlirudi kutafuta huyo mshukiwa na hakupatikana?
Hizo huwezi weka kila details, madam, kwa kila kitu.
Una confirm hilo ni tukio lilitokea?
Mr. Wachira, the question is very specific.
Yes, Your Honor.
The question is very specific. Just respond as asked.
Yes, Your Honor.
Is it there or not there, so that we don't go round it?
Endelea, Your Honor.
Una confirm hakuna tukio kama hilo liliandikwa kwenye occurrence book kama occurrence?
No more briefs. Hakuna more briefs kando na hiyo imeandikwa hapo.
Na una confirm hilo ni tukio, kutafuta mtu ambaye unasema amepotea na mkarudi tena kumtafuta na hajapatikana, hilo ni tukio.
Hiyo ni tukio.
Kuna sababu yoyote haikuandikwa kwenye OB yenyu?
Sasa nafikiri, Your Honor, I'm not well placed kujibu hiyo swali because it is not under my authority. Ama command yangu hiyo.
So hii ripoti ya kwamba Bwana Sudi alirudi na wenzake kutafuta mshukiwa na hakupatikana ulipata saa ngapi?
Saa 1 ikielekea.
Saa 1. Kuna sababu yoyote hamkupiga ripoti kwenye polisi kwa sababu mtu amepotea na hajapatikana baada pia ya kutafutwa?
Ukifuata zile reporting line zetu, hiyo ni tukio limefanyika kila Sudi na the likes of Yvonne wameangalia ile area na wamenipea ripoti. Kwangu nimepeana hiyo ripoti because hata yule ako huko command center anangojea hiyo ripoti. Nikishapeana ifike hapo, yangu inaishia hapo.
Kwa hivyo command center ni wapi?
Kule IPZ headquarter, like Nakuru National Park ndani kuna ofisi za security, hasa ile inaitwa ya security.
Ha? Yes. Wewe ulimjulisha Bwana Kamande
Harrison nilimjulisha. Yangu inaishia hapo.
tarehe kesho, tarehe 19 ulikuwa kazini?
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kwenye ofisi zenyu?
Nilikuja ofisi zetu baadaye, baada ya kuitwa na mtu.
Ulipatana na your in charge, ule ambaye ulikuwa una report kwake?
Nilimpata Pia ameitwa.
Mlikuwa mmeitwa na nani?
Tuliitwa na mimi niliitwa na yeye kwa sababu sijui yeye alikuwa ameitwa na nani, sababu tunafuata command. Yeye aliniita.
Kwa hivyo mlizungumza kuhusu huyu mtu ambaye alipotea na akatafutwa na hakupatikana.
Kulikuwa na kikao multi agency, tulikuwa na maafisa wa polisi, pia kulikuwa na sijui ni chief na locals, hata wengine naona hapa walikuwa.
Unakubaliana hadi hiyo siku bado hakuna ripoti ambayo ilifanyika kwenye police station kutoka kwenyu KWS?
Sasa ndio nakwambia going to those lengths, sijui beyond those lengths siwezi jua because kuna mahali nini yangu inafika.
Kutoka KWS. Okay. Uliweza kuangalia OB ukaona kwamba hii ripoti ya mtu kupotea haikuwa imewekwa kwenye occurrence.
Sina access ya OB, manake OB nikasema kila vitu mingi ziko centralized command center. Mimi niko sector 1, OB iko huko na sijui ni kipi kitanipeleka huko kama sijaitwa huko. So singeweza kuaccess OB nione ni nini iko, nini haiko.
Hii mtu kupotea ni kitu ya kawaida. Mtu kupotea baada ya kushikwa na polisi na afisa wa KWS ni kitu cha kawaida.
Watu hutoroka baada ya kushikwa,
Baada ya kushikwa. Yes, after arrest. It's a common occurrence.
pia hiyo inatokea,
It's a common occurrence.
pia hiyo
You are aware it's an offense. It constitutes a criminal offense.
inategemea because vitu
You are aware it constitutes a criminal offense when a person escapes from lawful custody.
in this case no one was in lawful custody at that time,
So
sababu even mimi najua kunayo nilikuwa nimefanyiwa wakati ya kesi explanation ya
in whose custody was the person arrested in?
the moment umepeleka mtu kule, bwana wakili alipeana wakati wangu.
Confirm, wacha tu ni refresh swali. Confirm, baada ya huyu hapo sewage area, wakati huyo mtu alishikwa na officers wa KWS.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo kwa huo wakati alikuwa mikononi mwenyu.
Yes, Your Honor.
Na sheria zote ambazo zinaambatana na mtu ambaye ameshikwa zilianzia hapo.
Yes, ziko.
Na uko aware mtu kupotea baada ya kushikwa ni makosa? There is a criminal offense.
Ni jambo la kawaida, watu wanapotea.
You are aware it constitutes a criminal offense?
Ukiwa inaangaliwa alipotea kwa njia gani,
Ndio nasema unajua kuna makosa inaitwa escape from lawful custody.
najua
Kwa nini ilikuzuia nyinyi kuripoti hiyo kitu kwenye polisi, uchunguzi ufanywe?
ndio nikakwambia kuna lengths mimi siwezi enda na sijui
Kwa hivyo ni ushahidi wako umezuiliwa ama umekatazwa kupiga ripoti kwenye polisi?
kulingana na standing orders, mimi siwezi toka sector 1 ikaende ikaripoti polisi. Ile kitu ilikuwa ni mingi, ziko zile zinatuguide kufanya kazi zetu.
Standing order namba gani hiyo imekuzuia wewe kuripoti uhalifu ambao umetendeka?
Iko ile nazingatia ile ya kwamba tukio lolote likitendeka kwako unafaa liwe ni vipi ama nini, report to mkubwa wako, na yeye ana escalate kwingine, inaenda hivyo. Simple.
Mi nauliza swali yangu ni nini imekuzuia, sheria gani hiyo imekuzuia wewe kupiga ripoti kwenye polisi?
Hiyo ni swali ama
Sheria gani imekuzuia wewe kupiga ripoti kwenye polisi?
in those standing orders, because nikitoka sector 1 niende polisi nikaripoti, hiyo si kazi yangu. Yangu ni kujuzana, yangu ni kujuzana tu, nimejuzana tu kwa wakubwa wangu.
Hizo sheria ambazo unasema, okay.
Najuzana tu tukio lolote, eh?
Hizo sheria ambazo unasema standing orders ziko hapa mbele ya koti, tuone kwamba wewe umekatazwa kupiga ripoti. Wewe umekatazwa pia kuandika kwenye OB ama kupiga ripoti, kuhakikisha matukio yamekuwa captured kwenye OB.
Given the nature of operations zenye tunafanya hapa
Swali yangu ni simple, kuna kitu hizo standing orders ambazo unasema zinakuzuia ufanye hivyo ziko hapa kotini?
haziko kotini, sijui kama ziko.
That is all.
Yes, Your Honor.
Confirm also that no officer under your direct command was running an independent operation. All of them were following your instructions.
Yes, Your Honor.
Can you tell us how long you've worked at Lake Nakuru National Park as at January 2025?
Yes, from
How long had you worked at Lake Nakuru National Park as at 18th January 2025?
before January 18. It's barely less than that time.
Yes?
Ilikuwa chini ya mwaka mmoja.
Chini ya mwaka moja.
Nilikuja Nakuru 2024 March, end of March. Mwaka iko imeisha.
Kwa hivyo tunaweza sema kwa huo muda umeinteract na watu wa hiyo maeneo,
Wapi?
members of the public in the course of your duties.
Members of the public wenye nakutana nao maybe ni hawa tu wavuvi nakutana nao
Wavuvi kwa mfano, unakutana nao kazini.
kazini.
Kwa hivyo wanakujua. Wewe unaweza kosa kuwajua but wewe unajulikana.
Wananijua kwa sababu in most operation kama sector 1 niko pale. Na kama hata hujui jina yangu, wakienda pale polisi wanatakanga kujua yule mtu alitulete hapa ni nani. So jina inajulikana tu.
Okay.
Hata wengine wanasema Wachira ni Wachira, wajui, hawajawahi muona, wanasema Wachira, Wachira. Hata yule naona kule anasemanga Wachira na silikuwa sijawahi muona.
Ulisikia ushahidi wa mshahidi wa 14 kwa hii kesi ambaye alikuwa anaitwa Michael Kiptii Rono. Alisema ya kwamba alikujua wewe haswa, wewe na mshukiwa watatu ni watu ambao alikuwa anajua kwa kuwaona, na alikuona wewe ukichukua kijiti na ukampiga nacho mkiwa pale sehemu ya Old Main Gate.
Hiyo si kweli, maanake nasema si kweli. Nimeelezea vile hiyo watu walishikwa. Mkiwa na buti watu wanashikwa rahisi sana. Watu wote,
Mi nasema maeneo ya Old Main Gate wakati ambapo mlikuwa mnangojea gari ikuje ibebe watu mwasafirishe hadi investigation office.
hakuna mtu
Alikutambua wewe haswa kama mtu ambaye anajua na alisema alikuona wewe.
alidanganya mahakama. Alidanganya mahakama because mbele ya askari kama wale hakuna vile nitafanya kitu kama hiyo, na hakuna sheria pia inaruhusu kudhuru mshukiwa.
Ulisikia pia ushahidi wa OCS Bondeni ambaye aliongea kama mshahidi kwa hii kesi.
Nilisikia.
Pia yeye alieleza kuna watu ambao walipelekwa hospitali baada ya kuletwa kwenye station na ile OB ilitolewa kama kielelezi kwa hii kesi. Watu ambao walipelekwa Bondeni kwa watu 9 walikuwa na majeraha.
Nitaeleza mahakama hivi yaone. Kama askari amefanya kazi muda mrefu, ako na ujuzi wa kazi yake, hakuna mshukiwa utapeleka polisi akiwa na majeraha na awe booked in. Kama kumetokea tukio, aidha mahabusu alipotea,
Kwa hivyo ni ushahidi wako alidanganya? Hiyo OB ambayo ilitolewa kotini ilikuwa ya uongo ya kuonesha
si kweli, kwa sababu huwezi
Your Honor, again, I'm going to object.
book mtu akiwa amenini, akiwa na majeraha, Your Honor.
That OB was not produced.
Which one?
injuries.
The OB that, yes,
It was produced.
Yes, it was produced.
produce it.
Yes.
It wasn't.
Which will be
It was produced
It was produced.
It wasn't.
by Muhuri.
You looked for it.
It was produced by Muhuri.
It wasn't.
Yes.
It was not.
It is OB, I believe, number 29 of 18th January 2020, 2025.
With the injuries, it wasn't. It doesn't have injuries.
Exhibit number?
It doesn't have injuries.
It
I don't
Exhibit number?
Aliproduce na kuproduce.
It doesn't have injuries.
Yes.
Cross-examination can be amended.
Suspects were booked by number. Nani went to Bondeni. Brian Odhiambo was booked. OB number 22. Report 2218. Ndio hiyo. Ndio hii. Ndio hii. We have proceedings. We have proceedings. Mujipange vizuri. Number 20
It was number 22
18.
of 18th January 2025 from the proceedings of Inspector Muhuri, Chief Inspector Muhuri.
Investigation diary.
Hapana, sio hiyo.
There's no OB that was produced, OB extract.
It's not the copy of the investigation diary.
No, and it was not produced in investigation diary.
No, the investigation produced.
Produce, najua tuliproduce.
You didn't produce the OB.
Acha tutakuja to it.
Not just
You say 22 1801.
29, 29.
22 1801 2025.
Is it number 16?
This is PC Obidi please take action against the following who were in KWS officer Wanjala Leonard and Daniel Brian Ox 1, John Gathiri, Josephat Kamau, Clinton, Dennis Kamau, Nixon, Boniface Mwangangi, Dennis Juma, Kennedy and Leto,
But alisema
booked and placed under custody without any complaint. The next OB is 24/20 January 2025. Escort to court.
ndio hii.